Tulikuwa na ziara ya katibu mkuu na sekretariat yote tarehe 10 Jumapili, ndio ilikuwa siku ya kwanza kuwapokea Ubungo, si ndio? Na maandalizi mnaendelea nayo vizuri kwa maelekezo aliyotoa katibu mkuu jana kwa ajili ya kuheshimu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameahirisha ziara hiyo. Mimi na ninyi kwa kitendo cha kuahirishwa kwa ziara tuone kama tumepewa fursa ya kujiandaa vizuri zaidi, sio kwenda kulala na kupumzika. Kama mnadhani kuna mradi unaostahili kuzinduliwa na viongozi wetu wa sekretariat, kausimamieni. Na kwenye chama unaweza mkawa na miradi yote ya maana ambayo inaweza ikazinduliwa na viongozi wetu. Natoa mfano kwa pale Manzese, kuna jengo linaendelea. Kuna kipindi tulisitisha kidogo lisijengwe, lakini Mwenga nilipoingia nikasema lazima lijengwe. Hivi watu wa Manzese wapo au sio? Na sasa hivi linaendelea kujengwa au sio? Sasa hivi liko juu kabisa, kaeni. Kazi hiyo inaenda vizuri. Si vibaya kama mradi wa CCM viongozi watakaokuja wakapita pale kuona na kujua hatua zinazoendelea, ili baadaye wajue kwamba kuna jitihada zinaendelea. Lakini tunaendelea na jitihada za miradi mingine ambayo tunatamani ikiwezekana ianze kwa muda mfupi ujao, ili viongozi wetu wa kitaifa wakifika kwenye maeneo waone hatua tunazoendelea nazo. Ndugu zangu wana Ubungo, kutokana na kuahirishwa kwa ile ziara Dar es Salaam, kila siku tunapenda tuwe na jambo, au sio? Na akina mama mnajua sisi ni watu wa shughuli Dar es Salaam, na akina mama Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio siku rasmi za shughuli. Dela lazima zionekane mitaani, au sio? CCM oye! Jumapili tuna jambo, tunampokea makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana. Lazima Ubungo tuwapate wajumbe wote wa kamati za siasa za kata na matawi wote, twende ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwanza itakuwa heshima yenu wajumbe wa kamati za siasa za kata na matawi kwenda kukutana na makamu mpya kabisa ambaye katoka juzi kuchaguliwa. Lakini la pili ndio wakati mwingine wale ambao watajaliwa wataendelea kuwa wajumbe wa kamati za siasa, wale ambao hawatajaliwa ndio fursa yenyewe ya kuagana na makamu mwenyekiti. Kwa hiyo yote mawili yapo. Kwa hiyo msiache hii fursa, itumieni vizuri ili tusiweze kuipoteza. Twende tukahakikishe tunakutana na Comrade Kinana siku hiyo. Lakini ukumbi ule tunauangalia, Ubungo mlivyopendeza, hata mkiamua ninyi wote kuja kama secretariat zote za matawi na kata mkaja kule wote, ukumbi ule tukaujaza, ni heshima kwa mgeni wetu. Hakikisheni zoezi hili msilipoteze, ni nafasi nadra, na siku hiyo ndio ya kuvaa nguo zetu zote za kijani. Mimi leo nimekosea, ndio maana nilipoingia nilikuwa naona aibu, sikuvaa kama tunavyostahili kuvaa. Nimekaa pale sasa, yule wa kamera anaendelea kupiga, karibu nimwambie hebu ahirisha kidogo, lakini nikasema nitaharibu kila kitu, maana mzee Mgonja yupo anapendeza, katibu anapendeza, mjumbe wa kamati ya siasa Samia katubadilishia kidogo, lakini yuko vizuri, au sio? CCM oye! Kwa hiyo nikasema picha iendelee, na kwa kweli niombe tarehe 10 sare za CCM zitawale ukumbi wa Diamond Jubilee, na nyie mnaweza kutawalisha ule ukumbi ukazidi kupendeza. Ndugu mwenyekiti, ndugu viongozi wote, wenye viti wa serikali za mitaa, Madiwani, tunajua mchango wenu mkubwa mnaoendelea kukisaidia chama, na hamkisaidii kwa bahati mbaya. Sisi na ninyi ni wamoja, ninyi mmetokana na sisi. Kwa hiyo mkiweko kule, endeleeni kushirikiana na sisi. Tukikwama namna ya kupata usafiri wa kuwafikisha wajumbe wale mlio tayari, andaeni usafiri kutoka mtaa wako, chukua wajumbe wako, tuletee Diamond Jubilee. Utakuwa umetenda haki na Mungu atakubariki sana. Hili najua linawezekana, watu mkijipanga vizuri hakuna kinachoshindikana. Mwenyekiti wa wilaya, viongozi wote, hiki kikao ni kikubwa, ni wape dokezo la mwisho. Mkoa kama mkoa wa Dar es Salaam, tangu TANU hadi CCM ilipoanza mwaka 1977 mpaka leo, katibu wa Chama cha Mapinduzi anaishi kwenye nyumba za kupanga. Sijui naeleweka? Katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, wote mliowaona huko waliopita, wanene na wembamba kama mimi, wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Mimi nimesema hapana. Nitakapomaliza muda wangu, katibu atakayefuata akae kwenye nyumba ya katibu wa mkoa. Tumepata kiwanja Kigamboni kikubwa kizuri. Kama mnajua pale Meki Sadiki ana nyumba zake pale Kigamboni, pembeni tu hapo na Meki Sadiki, yeye kajenga magorofa magorofa hivi, na sisi kiwanja cha CCM kimepatikana. Kwa hii ziara ya secretariat kuahirishwa, ninaamini atakapokuja secretariat na timu yake wanaweza kuweka jiwe la msingi. Tunataka kuanza ujenzi wa nyumba ya katibu wa mkoa. Kwa hiyo wana Ubungo, siku ikitokea tukasema tusaidieni mfuko mmoja wa sementi, tusaidieni misumari, msisite kutusaidia. Tunataka kujenga nyumba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mali ya CCM, sio ya Ngalawa. Ngalawa ataondoka, nyumba itabaki. Na sisi tunaamini Dar es Salaam hatuwezi kujenga nyumba ya katibu wa mkoa miezi 4, haiwezekani. Mitatu ngoma iishe, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. CCM ilipokuwa zamani haijazaliwa CCM kulikuwa na tano. Tano ilipozaliwa mwezi wa 7, nyumba ile iwe imefunguliwa, na hilo tunaweza. CCM oye! Wanajua wale nilioishi nao, mimi katika maisha huwa napenda kuacha alama, sio mtu wa kutoka naishia kuuliza nani aliwahi kuwepo, nani yule? Unaangalia jengo unasema lile jengo bila fulani hilo lisingejengwa, tayari ni alama kwangu. Kwa hiyo lazima tujenge nyumba ya katibu wa CCM wa mkoa, na naamini kabisa tutaijenga. Masanja na rafiki zake atatupeleka kwa rafiki zake, mambo yatakwenda, lakini lazima tupate sementi na kadhalika mpaka nyumba ijengwe. Naamini hiyo ndio salamu ya Wanabungo. Tutakapofika mahala pa kusema tunaomba, au wewe kabla hata hatujafika ukasema mimi nakuja kuwaona huko, nina mifuko mitano kwenye gari yangu, tunakukaribisha sana na Mungu atakuwa amekubariki. Mwenyekiti, nawashukuru, nawatakia kila la heri, mkutano mwema wenye mafanikio ya kutosha, na Mungu awabariki sana. Asanteni.